Chachu ya kutoa raia walio wasikivu katika jamii zetu. Madrasa zina umuhimu mkubwa sana katika jamii zetu. Wanajamii, walimu, lakini pamoja na wazazi, sote tuna jukumu la kuhakikisha madrasa hizi zinasimama na shughuli za madrasa zinaendelea siku hadi siku na zinaimarika, kwa sababu umuhimu wa madrasa wa kipekee, kwanza, madrasa hizi zinasaidia katika kufungua akili za watoto wetu. Wanaweza watu wasifahamu, lakini mtoto unapomwanzisha madrasa kabla hujampeleka shuleni, akili inaanza kufunguka, ufahamu unaanza kufunguka. Na haya si maneno yetu, isipokuwa ni maneno ya Mwenyezi Mungu ambaye amesema Qur'ani inafungua milango ya fahamu. Kwa hiyo kuna kila sababu ya kusema tunazienzi, lakini tunazishughulikia katika kuhakikisha zinakuwa na watoto wetu wanaimarika kielimu, ili kuwawezesha kukabiliana vyema na maisha ya kila siku ya hapa duniani na kesho akhera. Inatuletea raia wema katika jamii zetu. Tunafahamu sote jamii zetu, wakati mwingine watoto wetu wanaharibika. Katika jamii zetu kuna wizi, katika jamii zetu kuna wavuta bangi pamoja na watumiaji wa madawa tofauti tofauti. Lakini tunapowakatiza watoto hawa mapema kwa kuwapeleka madrasa, at least mtu akafahamu ni nini lengo lake na duniani yupo kwa ajili gani, maana tunamwandaa kuwa mtu mwema katika jamii zilizopo katika nchi yetu. Kwa hiyo hii ni umuhimu wa pili wa kuzienzi madrasa zetu, na kila mtu ni mhanga katika hili, si mtu mmoja, kwa sababu mtu akiwa mwizi akienda kuiba hachagui nani amuibe, amuibie. Mtu wote yule ambaye atakaa mbele yake atamwibia. Kwa hiyo akitengeneza asiwe mwizi, maana vitu vyetu vitaimarika, havitoibiwa, na ni muhimu mkubwa kupitia elimu hii ambayo inatolewa madrasani. Tumeona kwamba madrasa hizi pamoja na sherehe hizi zinaimarisha umoja na mshikamano. Sikuamini kabisa siku ya leo vyuo 14 vimeshikamana kwa pamoja, vikakaa kwa pamoja, vikasema twende tukakae, tukamwezi, tukasherekee sherehe ya kuzaliwa kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni ushirikiano mkubwa sana, na utamaduni wetu na silka zetu zinatuhimiza sana kwenye ushirikiano wa aina hii. Niwashukuru sana wale walioandaa, waendelee kuwa na moyo huu.